Hilo. Katibu wa kaunti ya Kericho Daktari Wesley Bor amepinga madai ya ubadhirifu wa fedha zilizokusanywa kulipa waathiriwa wa ajali ya Londiani iliyotokea Juni tarehe 30 mwaka huu katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Kericho. Hii ni baada ya naibu gavana wa kaunti hiyo Fred Kirui kudai kwamba takriban milioni 8 zilizokusanywa kwa faidi waathiriwa hao zilitumika vibaya. Mwanahabari wetu George Kieru anatupa maelezo zaidi.
Utata unaendelea kuzuka kuhusiana na matumizi ya fedha zilizochangishwa tarehe 4 Julai kwa manufaa ya waathiriwa wa ajali iliyotukia Londiani. Malumbano hayo yakiwaongesha naibu gavana wa Kericho Fred Kirui na katibu wa kaunti hiyo Daktari Wesley Bor. Watu 53 walifariki huku wengine 24 wakiuguza majeraha.
Milioni 8 imekuliwa, pesa ingine imeenda kwa tents ikalipwa milioni 3, pesa ingine chakula sijui ililipwa wapi, pesa ingine sijui magari ilitumika mafuta, pesa ambayo haikuwa imebajetiwa kwa sababu ile budget ilikuwa ni only for the victims.
No donation money was paid to the security agencies or any other government officers in form of allowances as proceeds from the donation.
Serikali kuu iliahidi kutoa shilingi 300,000 na 200,000 kwa waathiriwa waliofiwa na waliojeruhiwa mtawalia, huku serikali ya kaunti ikitarajiwa kugawa fedha zilizochangishwa kuwasaidia waathiriwa hao.
In addition to the national government support that gave 300,000 to the bereaved families, the county donation kitty provided Kenya shillings 90,000 to those who lost their loved ones. The donation kitty committee also awarded 60,000, sorry, to the 24 survivors.
Hata hivyo, mumewe Lilian Cherono ambaye alinusurika katika ajali hiyo na angali anapokea matibabu katika hospitali kuu ya Nakuru ana taarifa tofauti.
Siku ile tulienda kuambiwa tutapewa check, nilienda kutafuta ya mzee sikupata. Sasa vile nilienda kutafuta ya mzee sikupewa, vile niliuliza nikaambiwa zenyu mtaenda kushughulikiwa Nakuru. Sasa nikawauliza tunaenda Nakuru kwa nani sasa? Sasa akaniambia tu mtaenda tu kushughulikiwa huko, sasa hatujui ni wapi. Mpaka saa hii hatujapata ene.
Christopher Ruto ni jamaa mwingine aliyepoteza mke wake na anaeleza kwamba angali kupokea fedha zilizokusanywa kufuatia mchango huo.
Nimepata ile ya kwanza 300 ndani ya mbili bado hata chachaona. Alisema China sikuingia kwa nini, sikuingia kwa check.
Kulingana na katibu wa kaunti hiyo, shilingi milioni 9.3 kati ya milioni 14.5 zilizokusanywa kuwafaidi waathiriwa hao zimetumika, ila alisusia kutoa maelezo zaidi ya jinsi fedha hizo zilitumika. Stakabadhi za mkutano wa kaunti ya kugawa fedha hizo zilionyesha kuwa milioni 3.5 zililipwa katika hospitali ya Kericho na Londiani, huku shilingi milioni 2.9 zilitumika kulipa hema zilizotumika kwa hafla ya mchango uliofanyika. Shilingi 100,000 vilevile zinasemekana kutumika kulipa chakula kwa watu 100, huku shilingi 300,000 zikitumika kufidia pikipiki tatu zinazodaiwa kuharibika kwenye ajali hiyo. George Kieru,